La kuwa na sheria ya serikali mtandao ni kuhakikisha kwamba serikali inapata thamani halisi ya uwekezaji kwenye TEHAMA. Serikali mtandao ni matumizi ya TEHAMA kwenye taasisi za umma, kwenye shughuli zao za kila siku na pale wanapotumia TEHAMA katika kutoa huduma kwa umma. Sasa ili serikali mtandao itokee kwa ujumla wake, yani ili uone huduma unaipata, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kila taasisi ambayo imehusika wewe kupata huduma hiyo imetumia TEHAMA, na mfumo wa taasisi moja na taasisi nyingine vimeweza kuzungumza ili hatimaye wewe uweze kupata huduma husika. Ili kila mfumo unapotengenezwa kwenye taasisi au TEHAMA inapotumika kwenye taasisi fulani iweze kutoa matokeo yaliyotarajiwa, lazima izingatie viwango, na matokeo hasa hapa tunayoyazungumza ni yale yatakayowezesha mifumo ya taasisi mbalimbali kuweza kuwasiliana ili kukidhi au kupata matarajio fulani. Tunapoleta mizigo yetu bandarini, kwa mfano, unapoleta mizigo bandarini, taasisi ziko nyingi ambazo zitakuhudumia. Kwanza, bandari wao wanahusika na kuhudumia mzigo wako, yani kuleta meli ikapaki na kuutoa mzigo kutoka kwenye meli na kuuweka sehemu ambapo wewe utakabidhiwa baada ya kumaliza prosesi zako za kufanya clearance. Lakini ipo taasisi nyingine ambayo jukumu lake lenyewe ni kutaka kujua thamani halisi ya mzigo ili waweze kuchukua kodi. Hawa nao ni TRA. Lakini kama mzigo unaokuja ni chakula kwa mfano, ipo taasisi nyingine ambapo lazima wajiridhishe kwamba chakula hicho ni salama, kwa lazima. Kama ni mafuta vile vile ziko taasisi ambazo lazima ziangalie na kadhalika na kadhalika. So kwa ujumla wake wewe unajikuta unaleta mzigo, lakini taasisi zinazokuhudumia mpaka utoe mzigo zinaweza zikawa zaidi ya 6 au 7. Sasa kama kila taasisi inapotoa huduma yake inatumia TEHAMA ili ziweze kukuhudumia kwa haraka, ni lazima hii mifumo ya kila taasisi izungumze kuhusiana na mzigo wako. Ikizungumza, na hata kama kila taasisi inakuhudumia itoe taarifa fulani na kuchaji, ikimaliza wewe unakutana na mfumo kwenye dirisha moja tu, mara nyingi tunaita single window. Kwa hiyo zinazokuhudumia huku nyuma ni taasisi 6 au 7 tofauti, lakini wewe unakuwa una dirisha moja. Kwa nini? Hili linawezeshwa na ile mifumo ya hizi taasisi 6 kuzungumza. Sasa ili mifumo hii izungumze, lazima iwe ilipoanzishwa au iliposimikwa ilizingatia viwango vya kuweza kuiwezesha mifumo hiyo iweze kubadilishana taarifa. Sasa ili hizi taasisi ziweze kuzingatia viwango, inabidi hivi viwango viwepo, na hapo mwanzo kabla ya sheria hivi viwango vilikuwepo, na zipo taasisi ambazo pia zimekuwa zinazingatia viwango, na ndio maana leo tunaona baadhi ya huduma za serikali zinatokea kwa mifumo kadhaa kuzungumza. Lakini sasa tunataka hiyo spidi iongezeke ili kila taasisi izingatie na hatimaye mifumo mingi iwe inaweza kuzungumza na hatimaye tuweze kupata huduma nyingi na ziende kwa haraka, uamuzi ufanyike kwa haraka na ili mwananchi aweze kupata huduma yake kwa haraka. Kwa ujio wa sheria ni wa kuhakikisha kwamba taasisi zinazingatia viwango, kanuni ambazo zinahitajika katika kuanzisha mifumo ya TEHAMA. Niwape mfano mwingine. Unapoomba passport idara ya uhamiaji, unatakiwa kujaza fomu. Katika fomu hiyo wakishaipata uhamiaji, kuna mambo ya msingi ambayo wangependa wajiridhishe nayo kabla hawajatoa passport. Mojawapo ni la kujiridhisha kwamba wewe ni raia wa Tanzania. Ili waweze kujiridhisha na hilo, lazima wawasiliane na NIDA. Kwa hiyo Hii maana yake ni nini? Ili uweze kupata pasipoti yako haraka, inategemea kwa haraka kwa kiasi gani idara ya uhamiaji wataweza kupata hizi taarifa zako ili waweze kujiridhisha na hatimaye kutoa pasipoti. Hivyo kama National ID NIDA, tutakuwa na mfumo wa TEHAMA ambao nao umeanzishwa kwa viwango na uhamiaji wana mfumo. Hivi vikizungumza kwa haraka utapatikana mrejesho kutoka mfumo wa NIDA kwamba huyu ni fulani na kweli ni raia, hana tatizo. Kile kitendo kitakuwa ni cha haraka kwa sababu mifumo ndio imezungumza. Lakini vivyo hivyo kama ni kwa taasisi nyingine husika ambazo labda zilihitajika ili kutokea uamuzi. Kama kila taasisi itazingatia viwango katika uanzishwaji na uendeshaji wa mifumo ya TEHAMA serikalini na kwenye taasisi zote za umma, maana yake ni kwamba matokeo halisi na thamani halisi ya uwekezaji wa serikali kwenye TEHAMA yataonekana, yaani serikali mtandao itaonekana. Tunachokiona sasa hivi, haya bado ni matokeo madogo sana. Tutakapokuwa tumezingatia sheria kwenye mifumo yote, tutaona matokeo makubwa sana. Tunayapima haya yanaonekana ni makubwa kwa sababu hatujayaona yenyewe makubwa zaidi. Kwa hiyo itafika muda tutakapokuwa tumezingatia hizi, kila taasisi imezingatia vizuri katika uanzishwaji na uendeshaji wa TEHAMA, tutaona matokeo makubwa sana ambayo yanaonekana kama yanavyoonekana kwenye nchi nyingine ambazo zimeendelea, ambapo ukigusa kitu sehemu moja, mifumo inazungumza na hivyo kukufanya wewe upate huduma haraka sana unayoiomba kwenye hilo dirisha au kwenye taasisi husika ya umma.
E-government, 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 serikali mtandao.